Baada ya Rais William Ruto kupendekeza aliyekuwa askofu wa kanisa la CITAM Daktari David Oginde kuwa mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC, hii leo amehojiwa na kamati ya sheria bungeni.
We focus so much on big time corruption cases, but we have situations as small as in a primary school in the village somewhere.
Kulingana na Oginde, hakuna kiongozi yoyote wa kidini atakayenufaika na ufisadi.
In church or any religious institution, it can be shown that there is something that is fishy that is going on. It should be dealt with accordingly.
Vilevile anapania kuhakikisha kesi za ufisadi zinazowasilishwa mahakamani zinachunguzwa vilivyo bila ya sarakasi.
Cases that are being withdrawn against people who are supposed to have been engaged in corruption. I see only two possibilities. Either that in the first place, those were false allegations, or in this second place, it is a false allegation.
Oginde pia ameahidi kuibadilisha tume hiyo ambayo imelaumiwa kwa kutumiwa vibaya hasa na wanasiasa.
We have put so much drama around the fight against corruption. And it is around this drama that the dragon escapes.
Iwapo kamati hiyo inayoongozwa na George Murugara itakumbatia pendekezo la Rais Ruto, Oginde atamrithi Eliud Wabukala na kuhudumu kwa miaka 6 kama mwenyekiti wa EACC. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.